Na karibu katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo Layonn. Kiswahili unakimanya mtu wangu?
Kiasi kiasi.
Ah, uko sawa. Vile umesema tu kiasi kiasi.
Au uko sawa Lion.
Ah, uko sawa kiasi. Vipi mitaani ya wapi bro?
Mitaani Mtwapa.
Ah, mtu kumbe sema jamaa la Mtwapa ile kumbe.
Ah, si nilisema.
Kilifi.
Niliwaambia. Niliwaambia.
Lakini siku hizi niko Nairobi kusema kweli.
Siku hizi uko Nairobi.
Yeah, siku hizi niko Nairobi.
Lakini
Mtwapa wapi hapo?
Mtwapa wapi?
Mtwapa upande gani? Mtwapa kubwa.
Pande gani? Huko ni home manze. Huko kuna mahali inaitwa Funyula. Mtwapa. Ukiuliza tu mahali popote usema nataka kwenda Funyula.
Funyula.
Pelekwa home.
Funyula, Funyula.
Ah.
Upande wa Copacabana?
No, the other side.
The other side
Ni
Oh, the other side.
ya
National Bank huko. Jambo jipya.
oh, nimeelewa. Kwa hivyo ni upande wa soko kuingia ndani. Ah, naiona.
Ah, so ulizaliwa Mtwapa?
Hapana.
Ulizaliwa wapi?
Switzerland.
Switzerland.
Eh.
Hey!
Swiss, unajua Swiss mzee si mchezo. Kila mtu ni tajiri Swiss, kila mtu ni tajiri Swiss, hakuna maskini Switzerland wewe.
Switzerland kule kuna dola, dola. Hakuna maskini Switzerland. Msikilizaji wangu mpendwa, hakuna maskini katika hilo nchi inaitwa Switzerland.
Maskini Swiss. Everybody is a rich guy there.
Hakuna street families.
Ah.
Kila mtu ana hela.
Na kila mtu ameshughulikiwa na serikali ndani ya Switzerland.
Kila mtu ana hela. Yaani serikali imeshughulikia kila kitu.
Swiss mchezo.
Switzerland ndo kule kina Akothee, si ndio eh?
Ndio huko.
Ndo kule Akothee pia.
Ndio huko, ndio huko mtu wake.
Watoto wa Akothee pia wanatoka Switzerland.
Mtu wake anatoka kule.
Watoto wa Akothee wale.
Unajua tena unasifika pia kwa saa.
Kwa?
Saa, yani kuna saa moja inaitwa Swiss pale vile, yani donda kama donda mtu mzima.
Masaa. So ulizaliwa Switzerland?
Yeah, nilizaliwa Switzerland. So in short, nilizaliwa Switzerland, manko akakuja akaenda Mtwapa after 2 weeks baada ya kuzaliwa. Mtwapa for 7 years, alafu tukarudi majuu tena Swiss. Alafu nikabaki huko most of my life na nikarudi time ya corona Kenya.
Ah.
Yeah. Kama kurudi motherland kulearn Kiswahili.
All right.
Kwa hivyo ni Mswizi, wewe ni Mswizi tuseme tu.
Ah.
Mama Mluya, baba Mswizi. Sasa mimi lakini mimi nimelelewa na mama sana na madugu zangu.
Baba Mswizi.
Sasa unajua Afrika, culture ni ya Kiafrika. Kiluya Western.
Mwanangu amekaa Swiss lakini Kiswahili bado kiko fresh. Kwani mkiwa huko upande wa Swiss mama alikuwa anaongea Uswayo sana nini?
Yes, lazima, but vile nimekuambia, si nimekuja time ya COVID, sasa imekuwa almost 5 years.
5 years.
2020. Sasa si lazima nijifunze Kiswahili vizuri. Sasa nimekaa Mombasa, nimekaa Mtwapa for 4 years.
Yeah.
Nikaamua kuja Nairobi huu mwaka, like January.
Oh.
Ushago ni wapi Western?
Mahali inaitwa Funyula.
Funyula. Off.
Busia County. Yeah.
Mtwapa na Kafunyula.
Funyula, Busia County.
Yeah.
Mtwapa na Kafunyula.
Tutakuwa huko Saturday. Mtwapa anatoka Funyula. Ama hiyo Funyula ya Mtwapa ni
Funyula.
Ni kwa sababu mamangu tunamcall Mama Funyula huko Mtwapa juu alikuwa amejenga kitambo sana.
yeah.
So unajua tu wakati hakuna watu wengi, sasa tunajua hiyo area ni area ya Mama Funyula.
Yes.
So kuna street inaitwa hivyo Funyula tu Mtwapa, yeah.
Funyula.
Yeah.
Kwa hivyo Mtwapa Funyula, alafu pia anatoka Funyula.
Napenda sana.
Juu anatoka Funyula, si unaelewa?
So kuna mabrother nini, siblings wa sita.
Yeah, tuko sita.
Wewe ni wangapi katika familia?
Number 5, si unajua wazungu ni wale wa mwisho kawaida. Mimi number 5 na kuna last born pia.
Nayo. Wewe ni namba 5 alafu na last born. Kama kawaida zungu ndio mwisho. Kama kwako zetu.
Ni kawaida hiyo.
Naipenda sana.
Kwa hivyo ndugu zako wengine mableki. Lakini wewe ndio
Wafunyula original.
Kabisa. Yeah, lakini babao ni Munuve Kamba.
Wa Mkamba.
Lakini yeah, wanne.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini culture ni Kiluya tu, ni tumelelewa na mama tu.
So since 2020 haujarudi Switzerland?
Nimerudi, yeah.
Umekuwa ukienda ukirudi.
Lakini sasa based Kenya from 2020 mostly, lakini kuenda kurudi
Why did you Mimi ningekuwa wewe ningekuwa Switzerland sasa bro.
Maana mtu anajiuliza ukikaa
Mbona uamue kurudi Kenya?
naelewa
Unakuja kufanya nini huku bwana?
ni vile watu wengi ukiangalia, ukienda nchi zingine kama UG ama nchi zingine ukisema unaka Kenya, si Kenya mko juu sana. So unajua kila mtu anataka kusafiri, anataka kwenda mahali pengine. Tuna imagine tu mahali pengine ni pazuri kuliko. Sasa mimi nilikuwa na feel nimelearn Kenya, nilikuwa nataka kulearn huko majuu. Na nilikuwa nataka ku experience something different. Alafu unajua when you are mixed kuna kitu ambao watu wengi hawajui. Tuko na hiyo culture shock, tuko na ile kitu ambao inatupush kujua tumetoka wapi. Mtu yote in fact, but sasa na sisi iko kidogo stronger because tuko between two different, complete different cultures.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa upande wa baba si nimeshajua. Ukiangalia mapointi wa huku wanataka kujua sana vipi upande nyingine, because this is an identity.
Yeah. Yes.
Si ndio?
Yes.
Si kila mtu anataka kujua identity yake, lakini kama wewe kwa mfano wazazi wote wawili ni Wajaka, si ni easy kuelewa.
Yes. Yes.
Ukienda ushago unajua tayari umetoka wapi.
Yeah.
Nakupata.
Lakini wakati wewe uko especially like mixed, kuna ile question manze, What is in my blood, who am I?
Yeah. Yeah. Who am I? Yeah.
Yeah. So naona it's an existential like question everyone has. Sasa mimi nimefeel, it's time for me kwenda kujua more about who I am, and we always say like if you want to know where you go, you need to know where you come from. Sindio?
True.
So I wanted to know more about my motherland, the culture. Kusema yes, ukiwa majuu, unajua mimi ni Mwafrika, mi na wewe hakuna tofauti huko. Zero. I'm a black guy like you.
Ukiwa majuu?
Yeah. Vile mimi hapa ni mzungu, huko mimi ni Mwafrika. Sasa najiuliza kwangu ni wapi?
Ngoja nikuulize, kwani ukiwa majuu wanakuuliza, wanakuona kama wewe ni black?
Mimi na wewe hakuna tofauti. Utakuuliza, ndio maana hata mimi nimelelewa huko, tunabaki na tunalelewa na tuseme na community.
Right.
So mimi am part of black community. Hata sijawahi ni kama kudate, sijawahi date mzungu, sijui nini yote kuhusu wazungu. Madem. Mimi ni tu African. If you are black, black basi.
Hawataki.
Nime
Ukiwakatia hawataki ama ni vipi?
Azi.
Hawataki.
Wewe mwenyewe tu.
No.
Ama wewe ndio hutaki?
Unasema once you go black you never go back.
Yeah, sasa mimi ndo hivyo. Sasa naona beauty kwangu kila kitu ni African, black skin.
Right.
Mimi identity yangu is everything related to black. Yeah.
Is this about watoi wote half caste ama hii ni maamuzi yako ya kibinafsi?
Kama mako ni black.
Eh? Kama?
Kama mamako ni Mwafrika, black, ina affect sana, utakuwa black.
Utakuwa tu black.
Kama babako ni black, mostly utakuwa more white. Because sana sana watoto wanalelewa na mama zao.
Sijawahi kujua hiyo bro.
Kama wewe umelelewa na nani?
Sana sana unakwenda una lean pale kwa mama zaidi. Kama mamako ni black, sana sana uta lean kule kwa black.
Because mostly ni mwenye anakulea.
Yes.
And most of the time ni
It's true, nakupata.
Yes.
mama.
Yes, yes,
Kwa hivyo
Unaelewa?
yes, yes.
anakupatia vitu vingi vya kiyeye kimama.
Yes.
Yes, ni kama sisi mapointi, mimi naona kama ni pointi, najua wewe ni pointi black ama pointi white. We are not the same. Kama babako ni black, we are not the same. Namwona tu kama white. Na mimi hakuna tofauti na black. Tukikaa sahii tunakula, mimi utaona huyu ni Mluhya kweli. Culture yangu kila kitu utaelewa.
Utafinya ugali na kuku kienyeji mbaya.
Mbaya sana. Sasa unaona tunajuana hata mapointi tunajua kama huyu pointi anatembea na skateboard, kuna vile amevaa, unajua huyu babake ndo black.
Unanimaliza Lion. Unanimaliza. Unajua umesema hivyo mara moja ukanipeleka home. Unajua home niko na niece. Niko na niece mtoto wa bradhangu. Bradhangu si ni black, wife wake ni mzungu. So wife wake ni mzungu. So mama ni white. Huyo niece kweli anaegemea upande It's true. And then again niko na mtoto pia ambaye mtoto wa sistangu. Sistangu si ni black, babake ni mzungu. Sasa huyu mtoto ni kijana, huyu ni nephew. Yeye pia ukimwangalia yuko kwa vijana kweli, yuko kwa black kweli. So what you've said makes a lot of sense, bro. It makes a lot of sense.
At least leo nimekuelewa,
Nimeielewa bwana. Mimi hata nilikuwa sijawahi kuielewa bwana.
nimekuelewa kwamba
Lakini
Nilikuwa naona mbona huyu yuko sana kwa uzungu na huyu yuko kwa
mapointi ni mapointi.
sasa very soon mtasikia kuna documentary inatengeneza sahii inaitwa Between Two World, inaongelea specifically kuhusu mapointi and the challenges na perception of a pointee, nini anapitia ambao watu hawajui.
Afrika.
So hizo point zote, big
Kwa nini ndo
I
documentary about that.
mimi naona maisha yenu tu kama London tu ama vipi?
like it, I like it.
Sasa that's the point.
Yani ukitaka unacheza Swiss, ukitaka unacheza Kenya, unajua maybe kama budako pia iko na flusi tu. Yani uko tu fresh. Manake Wakenya wengi wanadhania mapointi wengi, life yao iko kama London, wako tu sawa tu.
Kama London.
Naelewa, lakini Kenya watu hawajui ni what if Buddha yuko part of your life, imebaki rangi, but what if yuko part of life?
Yani full sherehe, full kipupu yani.
Hata mamangu aliniambia, unajua uruhusiwi kusota huku, watu watakujudge na itakuwa more complicated for you kama unasota we ni pointi huku, because watu watakujudge na hakuna mtu atakuwa na roho anataka kusaidia, kwa sababu basically we ni pointi, lazima uko na pesa, so watu watajaribu kupata from you.
Yeah. Wewe ni pointi?
It's true, it's true, it's true.
Yes.
Hawatafikiria kwamba unaweza hitaji usaidizi ama wateja, so watu watakuja na tamaa fulani, watakuona tu kama mzungu.
It's true.
This is just an example, unaelewa?
Ukweli.
So watu wengi hawaelewi hiyo. What if hata unajua kuna wazungu hawana hela.
Okay.
Sisi Kenya tunaona wazungu wenye sana sana wanakuja Africa holiday. Ni vile wewe unaweza enda Diani, unaweza enda mahali pengine na umejipanga kidogo.
Yeah.
Sasa ukiona kama watu wa Diani vile wanaona watu wa Nairobi ni aje, so watasema si wako na hela.
Yeah, yeah. Yeah, kweli.
In reality umejipanga, hautamwona the next year.
Kweli. Kweli.
Ama unaelewa, lazima uwe.
Okay, amechanga, amechanga changa pale vile amejichanga.
Sasa the only difference ni wazungu wako na more tuseme income maybe kidogo, so wakikuja Africa
Wanajipanga zaidi.
Ama tu dola yao, pesa yao iko na nguvu.
iko juu. Yeah, let's say yeah. So Utaona watu wanaona, "Ah, si kuna hela."
Eh.
Lakini hiyo mentality kutoka kitambo, si unajua colonizer nini,
Okay.
Eh.
kwamba light skin yana kuna pesa, yeye ndio ako right, yeye ndio kuna ujuzi, yeye kuna hizo vitu zote.
Yeah.
So it's a very old African mentality kuona wazungu, si ndio maana watu pia wana bleach, wanaona if you're light skin you are more successful because unafanana na wakoloni ama nini, si unaelewa?
Okay. Kwa hivyo shule kila kitu ulimalizia Swiss.
Mm.
Swiss, sijawahi soma Kenya.
Ulisomea Swiss everything. Alright. So specific kile kitu ulisema now naenda Kenya. Na nikienda Kenya kuna kitu fulani ambacho nakifata kukifanya. Ni nini? Maanake I'm very sure maybe after kumaliza ulikuwa na kazi yako Swiss pale vile.
Yeah.
Ulikuwa na mambo yako Swiss.
100%, yeah.
Unaingiza pesa yako Swiss na kadhalika. Ungelitaka ungelikaa tu zako Swiss pale vile na uendelee na maisha yako na uanze kama ni familia na kadhalika.
Kweli. Kila mtu ameshtuka in fact because I was good.
Lakini ile drive mpaka ukaamua kwamba I'm going to Kenya. Lazima kuna drive fulani na kuna kitu fulani ulikuwa unakifuata hapa nchini Kenya kukifanya na kuachieve. Ni nini hicho?
Okay, unafaa uelewe, mimi ni msanii, okay?
Mm. Mm.
Na Swiss hawa recognize artistic job.
Okay.
Wanaona tu kama hobby.
Mm.
Unaelewa?
Sio kazi.
Sio kazi because wanaamini mwanzo Swiss is a small country, 8 million people. Alafu out of 8 million tuko na 4 languages. So unajua mahali popote tunakuwa separated na lugha.
Yes.
Ni kama Kenya utaangalia, okay, let's say for example, but the point is tunaongea Kiswahili Kenya.
Mm. 42 languages in Kenya. Mm.
Tuseme kila mtu anaelewa Kiswahili.
Language moja ambayo inatushikanisha.
But sasa unaona Swiss tuko na French 20, around 24% of Switzerland.
Mm.
Tuko na Swiss German, Schweizerdeutsch wanaita, hiyo ni 64% of Switzerland, majority.
Mm. Yeah. Yes.
But sasa kuna Swiss German,
Swiss German.
Yeah.
kuna French, Italian.
Mm. Mm.
Because in short French ni side ya France because tuko border na France, mahali nimetoka Geneva, so ndio maana mimi naongea Kifaransa, French side.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then kuna Swiss German because tunashikana sana na Germany.
Mm. Yeah.
Alafu chini kuna Italy, tuko in the middle Switzerland, unaelewa?
Mm. Mm.
And then tuko na lugha ni like 2% ndio Romansh, but si watu wengi wanaongea, but mostly let's say hizo tatu.
Mm. Mm.
So sasa kama umetoka Swiss German tayari hatuelewani mimi na wewe, tuweze ongea. So imagine sasa it's even smaller than 8 million for us, the
Yeah. Na already mmechanganyikana kilugha. So inakuwa ngumu sana.
completely. So artistically forget. Sasa mi nilikuwa nataka kupursue kidogo muziki na passion, alafu nilikuwa nataka ku try tu vitu different.
Mm.
Unajua vile unaweza fikiria, manze niko na dream, I'm waiting for the right moment, I'm waiting for the right time, na una realize haifiki kama wewe provoke.
Mm. Mm. Mm.
You need to do something kuprovoke your right time, otherwise hakuna vile itafika tu that's the right time.
Mm. Yeah. Mm.
So nimesema, you know what, in 2-3 months nimeamua, you know what man, if I don't do it
Wacha nifanye.
Mm.
nitaifanya lini?
Right.
Wacha enda nyumbani, take risk, and life is about risk.
Utaifanya lini?
Take risk because of course for everyone kuna ile kauoga. Unajua pia unafikiria kila mtu anakutegemea, kila mtu anakufikiria lakini uko majuu uko sawa, natengeneza do poa.
Mm.
Lakini sasa me, I had a dream and I wanted to try different things. Unaweza kuwa uko na kipaji
Ushaianza? Ushaianza tayari dream yako ya usanii? Ushaianza tayari?
kabisa kabisa, mix of culture.
Mm. Yeah.
The point is you can love someone. That's what the initial idea ilikuwa. Unaweza penda mtu hata kama uelewi kila kitu about that person.
Yeah.
Unaweza toka mahali pengine, anatoka mahali pengine, mnaweza kuwa na different cultures, lakini mapenzi inawezekana bado.
Yeah.
So the idea, pengine we ni, let's say we ni Mgiriama, utaelewa part ya Kigiriama.
No, mimi ni Mtaita, mimi ni Mtaita.
We ni Mtaita, okay.
Mm. Mm.
Kwa mfano, I don't know ni Mkamba au sijimba kwa Kitaita, but unaelewa pengine lugha moja, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine wewe utarelate kidogo pengine na Kigiriama, I don't know.
Yeah.
Na wewe utaelewa Kikamba hivyo tu.
Yes.
Sasa lakini pengine unapatana na bibi mwenyewe ni mkabla nyingine, si ndio?
Yes.
Si unaona hamtaelewana kwa kila kitu.
Yes.
Saa zingine kuna challenge upande wa culture, vitu utafanya tofauti, but haimaanishi hamwezi pendana.
Okay.
Yes.
If you do some effort bado mnaweza pendana.
Mm.
So the point is, umesema very important point, eh? The flow was the same, ni kaa lugha ni moja.
Eh, ni kama lugha ni moja vile ikianza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Yes, so inaweza flow vizuri, si ndio?
Eh.
Hata kama hatuelewani on everything, with some effort inaweza kuwa nice story.
Mm. Mm.
Unaona, but you feel the melody, you feel the beat.
Yeah.
That's the idea of Mara, ni we can speak different languages.
Mm.
That's why at the beginning kuna story, like I believe.
Kaandika nani nyimbo?
Mimi.
Composition.
Kila kitu mimi producer pia. So I have
Maybe kakusaidia nani?
Ah.
studio, kila kitu. So the point is, it was just an idea vile unajua nimeingia Kenya, nikarealize, wow, I have beautiful ladies in this country.
Yeah. Mm.
And so unajua mi ni msanii, so I express whatever I feel, whatever I see, not always my story, you get?
Mm.
And I feel wow, sielewi kila kitu. Ukapata na Mjaka, oh, yo different culture, utapata na Kikuyu na unaenda Wundanyi, unapata na huyu, unaenda na, unaelewa? So na realize, but even though hatuelewani on everything, if really there's love, really there's patience, really there's, it's a good thing.
Does it mean, Does it mean unazungumza lugha zote hizi?
No.
Okay, kwa hivyo ulisaidiwa.
But lazima nilikaa nikaandika story. So I had the story and then nikaita mtu kwa kila kabila.
Oh.
And nikamwambia sasa this is the idea, the direction. Nikakaa, alafu polepole nikaanza kuandika na yeye.
Production house iko wapi, mtu wangu?
Sasa tuko hapa tu Thika Road.
Thika Road. Inaitwaje?
Kali Music Records.
Kali Music Records.
Kando saizi za Mirema.
Ah, so kwa hivyo mara umeproduce pale pale.
Ilikuwa Mtwapa. Mara ilikuwa Mtwapa. So unajua nimekuja this year, mara nimetoa last year or 2 years ago, sikumbuki. Yeah.
Super artist, super actor, super filmmaker. Yani ni msanii tu wa sanaa kwa mpigo zaidi.
360.
Acting. Umejiita actor. Umeshiriki katika filamu ama una act katika series ama ni nini, you know?
Yeah, najulikana, unaweza nipata kwa show inaitwa Mkasi.
Mkasi.
Kwa Maisha Magic.
Mkasi naijua.
Yeah, Mkasi kutoka Mombasa, director Daudi Anguka.
Nimekuona by the way.
Yeah, Mkasi.
Nakuona kwa Mkasi wewe.
Umekuja sasa, nimekuona sasa.
Yes.
Maanake tangu kuja naona hii sura nimeiona wapi? Si mara ya kwanza kuiona hii sura by the way. Sasa nimekuona katika hiyo show ya Mkasi.
Acting ulianzia vipi acting ama uli Eh?
Kenya. Kenya, so madirectors walikuja kuniongelesha juu usanii and stuff, hivyo ndo nilikuwa najulikana. Walikuja kuniongelesha few years back, huh? Lakini nilikuwa nimekataa all roles juu sikuwa comfortable na Kiswahili. So, unajua nimeingia 2020 nilikuwa naongea vibaya Kiswahili.
Kuja hapa.
Sikuwa Yeah, or not exactly, lakini vocabulary wise sikuwa fiti, sikuwa poa kabisa. So alafu ukiingia katikati ya filamu, sasa ukipewa mascript ndo utaelewa kwamba hujui Kiswahili, si ndio?
Yeah.
Lakini itabidi tujifunze. So polepole nikaanza kuwa more confident. Alafu finally Daudi amekuja ameniambia, "Man, it's time for you. Umekataa role za Sanura, umekataa this role, umekataa sahii kuna hiyo unaweza ipiga hiyo kweli." Akani push push, wacha nijaribu, wacha tuanze. Na ndo hivyo nikaingia kwenye Mkasi. Alafu the next show nimepigiwa straight after Mkasi, nimepigiwa simu na Lorella, casting director from Nairobi, kaniambia kuna hiyo show tunakutaka inaitwa Sugar, MTV Shuga Mashariki. Alafu sasa ndo nimefanya MTV Shuga Mashariki. In fact, tunaingia tena hapo. Tunaanza tena.
Bado unaifanya sehemu, ushamaliza?
No, tunaendelea sasa.
Mnaendelea.
Shoot, eh?
Tunaendelea, yeah. Alafu nikapiga another movie kama main actor pia, big movie sasa. Hopefully itakuwa Netflix, yeah. So haijatoka bado. Sasa hiyo na wenye wamepiga Border Love. Border Love, yeah. So very nice production, piga Kibera kali sana. Story ya Pointy mwenye amelelewa Kibera, gangster and stuff, yeah.
Ah, nice. I like that.
Very, very, hiyo ndio imenileta Nairobi.
So shule ulisomea hizi vitu ama uli
Purely Kenya. Unaona, opportunities you can never know. Ni kitu especially for black community, ni kitu weze hata fikiria ukiwa majuu, hata 1% ni nyingi sana. Like ni kitu Switzerland anasema specifically, not Paris, not other country, but specifically Switzerland. Hiyo nasahau filamu, it's a small market hadi ni ngumu sana hata uanze kufikiria kuingia katikati
Kwani mwanangu, ukiwa Swiss ulikuwa unafanya nini? Yani maana kila kitu nakiwa unasema hakifanyiki Swiss, kila kitu hakifanyiki Swiss.
Artistic.
Na hela zimejaa.
Na hela imejaa Swiss.
Za artist.
Kwani wanafanya nini hao Swiss?
Kila kitu. Si unaona hapo mimi ni filmmaker, singeweza fanya Swiss, no.
Haifanyiki.
Artist huku ina work vizuri, huko no.
Haiwork.
Unaelewa? Anything about artist, Sanaa hamna.
So sanaa kule hamna. So wanafanya nini kule?
Huko ni elite. Swiss is a elite country. Technology, pharma, unaelewa? Kama umesomea, yani unaelewa, university music is not about university. Unaelewa? So kama ni engineer, doctor, hizo ndo kazi zinawaka, unaelewa? Sasa lakini kwani wasanii wote wanatoka out of Swiss, most of them. Unaenda Paris, kama mimi ni from Geneva, speak French, unaenda Paris, Belgium, lakini mostly France ndo market ni kubwa, ma Canada. But not artistic stuff. So mimi nilikuwa na mabiashara. I had 15 employees, nilikuwa sawa kusema ukweli. Like I had a consultancy firm, marketing, and sa tulikuwa na work na mabrands, vile like tuseme kama agencies, yeah. Nachukua project, marketing, tuna boost ma clients wetu, yeah. Basically hivyo.
Kwa hivyo ulitengeza shilingi ya kutosha ndo kama ushuke zako Kenya, mwana.
All right.
Oh, nikauza kila kitu honestly, nika make decision crazy sana, nikachukua mapartners, mwambia nawapatia kampuni. If I did once, kwa tengeneza 4 5 6 M a month, nilikuwa sawa. So lakini nikaamua taki stories za Swiss tena, like naachana na kila kitu.
This is it. I'm going back home.
We say if you have the brain to make it once, you can make it twice.
That's true.
Unaona,
That's true.
Shikilia hapo hapo. If you have the brain to make it
so
It's true.
once, you can make it twice.
That's the spirit.
Now, how do you become an artist, an actor, a filmmaker? Hii film uli train ama hiyo pia uliangukia? Because saizi unatengeneza documentary yako. So filmmaking ilikuwa vipi?
Filmmaking nimesomea few years back around 20, 2012.
Okay. All right.
Nimesomea Switzerland.
Hapa ma Switzerland. All right.
Alafu nikarealize hey, job huko, so imekuwa passion, kwa naendelea kama passion.
Okay.
Na sasa nikaanza na nguvu Kenya sasa.
Okay.
Juu niko na more time, alafu nimenunua equipments vizuri. Sasa nikaendelea na like seriously Kenya. So siku hizi niko na hiyo content marketing agency where na produce like na work na ma marketing agencies pia marketing companies na support in terms of content, premium content, so na documentaries, social media content, but high level. Yeah, so ni kitu nimesoma kidogo, but the reality, filmmaking uhitaji kusomea. Ukiwa na bidii online, ukitembea na watu in the field, unaweza tu learn hivyo. It's more than enough, because most Kenya nimelearn the most haija kwa shule. Shule ni very basics, like ilikuwa kitambo, na hata system imechange. A lot of things has changed from that time to today with the new cameras, new system and stuff.
Yeah.
So yeah, mtu, like
So ulikuwa you were making around 6 to 8 million in Switzerland. Sasa umerudi 2020 huku. Sasa hii kuko vipi hali? Soko liko vipi? Maana kusema huku kuna soko kweli, lakini hela ipo.
It's different, lakini sijakuja juu ya pesa Kenya.
Okay.
Unajua, only kama umetengeneza do unaweza sema pesa si kila kitu.
Yeah.
So sikia.
Money is not everything. Money is the only thing.
Yeah. So the only point naweza sema ni for me, coming to Kenya was the best experience for me.
Okay. All right.
Nimelearn kujijua, nimelearn, lakini upande of course biashara it's different, system iko different. Sasa unafaa uadapt.
Yeah.
I can't complain na adapt. Of course it's not the same. Tunaongelea kuhusu mali, no, lakini niko na watoto wawili.
Yeah, umeoa?
Hawezi kosa jamaa mtu hapa.
Umeoa lakini watoto wawili.
Yeah.
Mama mmoja.
Yeah, Paris.
Aitwa Paris.
Wako Paris, France.
Wako Paris.
Paris.
Yeah.
Watoto wawili. Mama ni mmoja.
Mama ni mmoja. Ni wakubwa watoto, 14 years old msichana
Sasa mbona hujamuoa bwana?
Right.
na 9 the boy.
Oh, 14 years old and 9 years old.
Mtoto wa Kenya ama?
The boy, yeah.
Wow.
Right. So ukisha achieve, maanake ni kana kwamba kuna agenda fulani.
Mzungu. Ngoja niulize kama ni mzungu naye Mwashumbe.
Mzungu. Okay.
Mzungu uliyemwoa?
Nani? Azish. Sijawahi gusa mzungu mimi.
Mwafrika. Hujawahi kugusa Mkenya?
No.
Ah.
Caribbean.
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 Tafuta mtoto wa Kikaribiano kule.
Caribbean. Jamaica, Jamaica na nini na nini pale, unajua tena.
Wale wa
Caribbean pale vile.
wanakata mauno kama kitu nyingine mzee.
Penda madafu pale ni madafu tu yani. So ukisha achieve kila kitu kile ambacho unataka kuachieve, because unaonekana ni mtu ambao uko na agenda. Kuna goal fulani ambao unataka kuilock hapa nchini Kenya.
100%.
Are you going back to Swiss?
Sija plan, lakini idea ni nitaka kutravel different countries, alafu pia nitaka ku travel na pia na watoto.
Uja plan.
I want to show them the world. Kitu sijawahi weza fanya mimi before when I was young. Na nataka sana nitembee dunia nzima na watoto, but sitaki, nitaka kuwa based bado Kenya. I still have things to learn in Kenya and I still have things to achieve also for my country, because huko majuu nilikuwa nafanya vitu vingi for youth, for sasa nimefika point manzee unasaidia sana watu huko, kuna vitu vingi una create.
Uko Kenya.
I'm a like businessman, like mindset sana ku create, unaelewa? So I feel like with the knowledge I have, and also ni hivyo tumelelewa in my family, ni whatever we are doing now, you know you are Kenyan, si ndio? Nyinyi wa Kenya, one day you will just go back to your country and do something for your country.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna a lot of things na create huku ambayo inasaidia pia the market pia, like in Kenya for artists, lakini hiyo tunaweza ongea off camera nini, lakini sitaki lazima tufanye
Okay.
Yeah.
publicity zote, but
Yeah.
No problem.
unaelewa a lot of things we create for Kenyans also ambayo inasaidia wananchi.
Mkenya pia atajiuliza, so ni vipi tuseme ni Mswizi ama ni Mkenya? Yaani katika stakabadhi zako tuseme ni dual ama zinaegemea upande gani?
I have double nationality, yes, but I can be more white than a white and I can be more black than a black.
So sasa mimi na adapt, lakini mimi basically mi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya.
Culture yangu ni Mkenya, mi ni Mlunje.
Wewe ni Mlunje.
Ndi Mluhya bana.
Wewe ni Mluhya, lakini pia una passport ya Swiss.
Yeah.
Lakini wewe ni Mluhya. Sasa nilikuwa nakaa hapa najiuliza wale watoi sasa, watoi unajua sasa baba yao ni Mswiss Mkenya, mama yao ni Mcaribbean.
Caribbean.
Yeye ni full Mcaribbean ama pia yeye ni Chimbili.
Full Caribbean. Lakini yeye funny thing, ako kama mimi, anakaa tu sister yangu. Watu wanashangaa, nasema mbona ka sister yako huyu? Yeah, but sasa ni so unajua ukiwa majuu unalelewa ni different cultures. Unajua Europe is like a place where everyone comes and hautapata ma native sana, si utapata mostly all nationalities.
True that.
So yeah, basically ndo hivyo.